Itawaangusha, itawavunja, itawaponda, hata kama watakubali, lakini nakwambia kupitia kwako
Watarudi wanasujudu. Lakini jambo la muhimu ambalo Mungu analisema na katika ile Isaya 49 kama sio 43 mstari wa 4, anasema ya kwamba kwa kuwa ulikuwa mwenye thamani na mwenye kupendwa na mwenye kuheshimiwa machoni pangu, na ndio maana nimekukomboa. Kumbe jambo la maana sana ambalo linamfanya Mungu atukomboe ni ile thamani tulionayo mbele zake. Iko sababu ya Mungu kuachilia neema ya ukombozi kwenye maisha yako. Umebeba thamani ya maisha ya watu wengine, umebeba heshima ya maisha ya watu wengine. Kama vile Yusufu hakuandaliwa kirahisi, aliandaliwa kwa gharama. Ni mikesha, ni mifungo, ni maombi.
Niliwaambia juzi, maombi, uponyaji, miujiza si kama miujiza watu wanavyozani. Unakuja tu hapo unatendewa miujiza. Never. Mungu anataka watu wamtafutao katika roho na kweli. Ni kufunga, ni kuomba, ni kusali, ni kufunga, ni kuomba na kutafuta uso wa Mungu siku zote. Lazima Bwana ataonekana kwako. Mungu anasema katika ile Yeremia 29, ndio nahubiri hivyo. Usinilazimishe nisihubiri kile ambacho mimi niliandaa. Inawezekana kilikuwa cha kwangu, lakini pokea hicho ambacho ni cha Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yeremia 29 kuanzia 11 hadi 14. Pale mbele Yesu anasema, Mungu anasema, najua mawazo nayokuwazia ni mawazo ya amani, mawazo ya kukupa tumaini wakati wako wa mwisho. Sikiliza, majira haya ukiona unaokoka, mshukuru Mungu, mwambie Baba asante, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni kama alivyosema mtumishi wa Mungu, ni nyakati za mwisho. Watu wamekuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kupenda miujiza, wenye kupenda vitu vya miujiza, wamekuwa wenye kujipenda anasa, watu wasiosikiliza watu wa nyumbani mwao, wasioheshimu wazazi wao, wenye kutukana. Watu wamekuwa wafiraji, watu wamekuwa wabakaji, watu wamekuwa watu wa zinaa, watu wapenda rushwa. Dunia imeoza, imeharibika. Saizi ushoga mpaka Nyasa pana ushoga.
Kama wewe hujui shauri yako hivi, haya yote ni ishara ya kwamba nyakati tulizo nazo si rafiki tena, ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu kwa bidii.
Na Bwana amesema mtakaponitafuta uso wangu kwa bidii nitaonekana kwenu. Nakwambia mama yangu, baba yangu, rafiki yangu, mpendwa wangu, mwanangu wa kiroho uliyeko hapa, usiogope na kujiuliza ni lini Bwana ataonekana kwako. Kaza moyo wako kutafuta uso wa Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Injili ya Yohana, Injili ya Luka 18, akawaambia mstari ule wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate.